Kuliko ingine. Karibu katika kipindi cha Pro-Life, utetezi wa uhai. Kama ilivyokuwa ada kila siku na muda na wakati kama huwa leo tunakutana pamoja katika kipindi cha Pro-Life tukizungumza masuala mbalimbali ambayo yanaenzi na kutetea uhai. Majuma yaliyopita tulikuwa tukitazama mada ya Biblia na vidhibiti mimba. Tukawa tumetazama vitanzi, tulitazama kwa undani, lakini pia tukatazama vipandikizi, pia tulitazama kwa undani zaidi. Basi leo tutakwenda kutazama Biblia na vidhibiti mimba, lakini tutakuwa tukiviangazia zaidi vidonge vya Majira pamoja na madhara yake. Kurasa wetu wa Facebook Radio Tanzania, karibu like page yetu, utaona kila ambacho nimekuandikia, utashiriki pamoja nasi. Mtandao wetu wa Pushi uko wazi, karibu tushiriki pamoja. Wenzangu studio namba 2 leo niwape nafasi ya kujitambulisha wao wenyewe. Mimi ni Happiness Mlewa.
Asante, asante Dahepi. Mimi naitwa Sylvester Mahiri, katibu wa ProLife.
Mimi naitwa Grace Morrison Shayo, katibu mutasi na mtunza hazina wa ProLife Tanzania.
Basi kama ilivyo ada yetu, tunaanza kwa salamu. Mara baada ya salamu, tunamkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutawala kipindi kizima, na baada ya hapo tutaingia katika mada.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako, kwanza kwa zawadi kubwa ya uhai na uzima uliotupa, na pia katika kutuumba sisi kwa sura na mfano wako. Ni upendeleo muhimu kwetu katika kutambua kwamba tunapaswa kuishi katika kuupenda na kuuthamini uhai, ambapo uhai ni mali yako na zawadi kwetu sisi. Na tunaomba wasikilizaji wako, Roho wako Mtakatifu awaangazie nuru katika mioyo yao na akili yao, ili wote tuweze kufahamu kadiri ya hekima yako juu ya zawadi kubwa hii ya uhai na kuitunza na kuithamini. Ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina.
Amina.
Basi ndugu wasikilizaji, tumekuwa tukiendelea na mada hii juu ya Biblia na vidhibiti mimba, kwani wapo Wakristo wengi sana wanaendelea kutumia vidhibiti mimba, na wakati mwingine kwa kujua au kwa kutojua, wakihoji kama ni dhambi au si dhambi, au wakitaka kujua Biblia kama inakataza, kama Mungu anakataza juu ya haya yote, na wengi hata hawajui madhara yake, kwa nini Biblia inakataza au kwa nini Mungu hataki tutumie njia hizo, na wengine hata hawajui mpango halisi wa Mungu juu ya uzazi. Kwa hiyo kanisa basi linachukua msimamo wake katika Biblia Takatifu tangu mwanzo wake, kwa hiyo linapingana na vidhibiti mimba na hata utoaji mimba kwa kuviona kuwa ni dhambi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hali hiyo ya wengi kutofahamu Biblia inasema nini juu ya hili imefanya wachungaji wengi na hata mapadri wengi na hata watumishi wa Mungu wengine wote walio sehemu mbalimbali katika kuhudumu katika neno la Mungu wanaona aibu wakati mwingine kutetea msimamo huu wa Biblia na wa kanisa, hasa katika kuwaeleza na kuwaongoza kondoo wanaowachunga. Matokeo yake kondoo hao wamekuwa wakitawanyika ovyo katika kutafuta msaada wa jinsi gani ya kufanya katika uzao, na hatimaye kuingia katika dhambi kubwa ya kuweza kuharibu uzazi wao, kuua watoto ndani ya matumbo yao, kuharibu mahusiano yao kwa sababu ya matumizi ya vidhibiti mimba. Na tulianza kuangalia sababu mbalimbali na ambazo Biblia inazungumza juu ya vidhibiti mimba. Na mwanzo tuliona kwamba inapingana kabisa. Sababu ya kwanza, kwa mustasari tu kurudia, kwamba inapingana na lile neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28 unaosema, zaeni muongezeke muijaze nchi. Kwa hiyo tunapozuia uzao, tunapozuia kuongezeka, Maana yake ni kwamba tunapingana na amri ya Mungu ya kuzaa na kuongezeka. Naposema hapa hili si kwamba basi uzae mpaka, kuna wengine nasema mimi nitazaa mpaka waishe. Ni kwamba hujaambiwa peke yako uizae ujaze dunia hii, bali uzae kadiri ya utaratibu wa Mungu, na usiweke kikwazo kingine cha kuweza kuzuia au kuharibu huo uzao, bali umsikilize Mungu aliyetoa amri hii akuongoze ni kwa jinsi gani unavyopaswa kuzaa. Kwa hiyo swala la kuzaa ni swala la Mungu ambalo Mungu anatushirikisha uhai na zawadi yake yeye mwenyewe, na hivyo basi sisi tunapaswa kufanya nini? Kusikiliza sauti ya Mungu katika kuzaa bila kuzuia na pia bila kupinga na bila kuharibu uzazi huo. Na sababu ya pili ni pale ambapo Biblia imetueleza kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu anapotupa watoto ni kwamba ili atubariki. Kwa kadiri wanavyokuwa wengi ndivyo inavyokuwa bora, tunavyopata baraka zaidi, kama vile tunavyoendelea kusoma katika Zaburi ya 127 mstari wa kwanza hadi wa 5, na katika yule Mambo ya Nyakati sura 25 mstari wa 5 mpaka wa 4 na wa 5 na 26 4 hadi 5. Kwa hiyo na katika ile 27 mstari wa kwanza Zaburi yasema, heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, yani huyo. Kwa hiyo kuwa na watoto wengi sio laana, kinyume wale wa utamaduni wa kifo wameona kuwa na watoto wengi ni balaa, ni laana. Wameenda kinyume kabisa na maandiko kwamba kuwa na watoto basi wengi ni kupata baraka zaidi. Na sababu ya tatu ilikuwa tumezungumza kwa urefu juu ya ilivyochukuliwa na Wayahudi katika kipindi kile kwamba kukosa watoto kabisa ni laana, kama tunavyosoma katika kitabu cha Hosea sura ile ya 9 mstari ule wa 10 hadi wa 17 na kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25 hadi wa 26, na pia unaweza kurejea katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari ule wa 13 hadi wa 17. Na hivyo basi utasa ulionekana kwao ni kitu kibaya sana. Na sasa hivi wale watetezi wa uhai watetezi wa kifo wanavyoona wamama wanakuwa tasa, wanakosa watoto wao, wanaharibu wasichana bado wadogo hawajazaa kwa vidhibiti mimba, na mwisho wake wanapoingia kwenye ndoa wanakosa watoto kabisa, na hatimaye wanadhuru afya zao, wanakufa mapema, wao wanashangilia. Na wakati hawa mama ambao waliharibu uzao wao wakiendelea kuumia na kuhangaika kwa sababu ya umama unaolia ndani yao, wakiutafuta mtoto na wasimpate kwa sababu waliharibu usichana wao au wameharibu umama wao katika wakati wa kuzaa. Na nyingine, sababu ya nne, tulizungumza juu ya kile kisa cha Onan kama kinavyozungumzwa juu ya katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari sura 38 samahani, mstari wa 8 hadi wa 10, na pia hiyo tunaweza tukapata maelezo mengine katika Kumbukumbu la Torati sura 25 mstari wa 5 hadi wa 10. Katika kisa hiki cha Onani tuliona kwamba huyu Onani ndugu yake Eri, kaka yake aliyokuwa amefariki, basi baba yake alimtaka alale na shemeji yake huyu mke wa Eri, yani mke wa kaka yake Onani, ili ampatie uzao. Lakini kitendo hiki cha kufanya zinaa na kaka na ndugu na mke wa ndugu yake hakijamuudhi sana Mungu kuliko kitendo kile alichomwaga mbegu chini ili asimpatie uzao. Kwa hali ya kuchezea mbegu za uzazi au kuchezea viungo vya uzazi kwa namna yoyote ile vinamkasirisha Mungu, kwa sababu ni katika viungo hivi ambavyo Mungu ametupa ili tushiriki naye jambo lililokuwa kuu zaidi la kuleta uhai duniani wa watu wengine walio sura na mfano wake na sura na mfano wa Mungu, watu wengine ambao ni watakatifu watakaochukua nafasi mbinguni. Kwa ni tendo ambalo limemuudhi sana Mungu, na Onani akauawa pia.
Na hivyo basi tulieleza kwamba wale wanao bado tumia kondomu, wale wanaofanya punyeto, wale wanaofanya na kumwaga mbegu ardhini na hata kuzimwaga chooni, maana yake ni kwamba wanaomba kifo kwa Mungu wafe. Wanaweza wasife kimwili sasa, lakini kiroho wanakuwa tayari wao ni marehemu. Kwa hiyo matumizi yoyote yale ya kondomu au matumizi yote yanayofanya mbegu zisiweze kuingia mahali pake, maana yake ni huyu mtu anastahili kifo, anastahili kifo, anaomba kifo kwa Mwenyezi Mungu. Leo sasa tunajikita zaidi katika kuzungumza juu ya sababu hasa ya tano. Zipo sababu 9. Leo tutajikita zaidi kuongea juu ya sababu ya tano. Sababu ya tano inazungumza juu ya adhabu ya kifo kwa makosa ya kujamiana. Yaani katika Agano la Kale limeweza kutaja adhabu ya kifo kama 20 hivi, na Agano la Jipya pia limeweza kusema kuwa mifano hiyo imetajwa, hiyo mifano ambayo imetajwa katika sababu ya kifo kwa sababu ya mambo ya kujamiana, na zimetaja kwamba watu hao waliangamizwa, walioangamizwa huko wameandikwa leo hii, ili tuweze sisi kuelewa, tuweze kufahamu, na sisi tunaokaribiriwa na mambo ya nyakati. Kwa hiyo inatusaidia sisi Wakristo kuelewa mambo yanayomchukiza Mungu na jinsi gani tunavyopaswa kumpenda Mungu, hasa kwa miili yetu ambayo ni hekalu lake takatifu. Na tunaweza tukasoma hilo katika sura ile ya 10 katika waraka kwa Wakorinto, waraka wa kwanza kwa Wakorinto mstari wa 1 hadi wa 10, ukaona hao waliopatwa na maangamizi. Kwa mengi ya makosa hayo yanahusu yale ya kujamiana, na makosa ya kujamiana yaliyokatazwa yanaweza kugawanyika katika makundi mawili. Yaani katika adhabu hii ya kifo ambayo sasa hawa watetezi wa kifo wao wanashabikia sana kwamba kuwepo na ngono bila uzao, na ndio furaha yao ambayo tayari watu Biblia imekwisha andika toka katika mambo ya Walawi na hata katika Agano la Kale juu ya kulaani dhambi hii, na wanaohusika wanapaswa kuuawa. Na kitendo makosa hayo yameainishwa katika hali mbili. Na makundi haya, kwanza, kundi la kwanza ni makosa yanayohusu nani aliyefanya naye ngono. Kwa mfano, amefanya na nani uzinzi au ngono na ndugu yake, amefanya uzinzi tu au ngono na ndugu yake. Na katika uzinzi huo hasa ule ambao hauruhusu uzao, Mungu aliuchukia zaidi na aliweka amri ya kuwaua watu hao. Na makosa ya pili ni yale makosa yaliyokatazwa kwa sababu ya kitendo chenyewe kilivyofanyika. Sasa tuangalie zaidi haya makosa ya kundi la pili juu ya kitendo chenyewe na sababu ya kitendo chenyewe kilichokatazwa. Kwa hiyo bila kujali nani alifanya naye ngono, makosa haya ni mabaya kiasili, na katika kundi hili yapo makosa yafuatayo. La kwanza, dada Grace, naomba unisomee la kwanza.
Asante sana. La kwanza ni ushoga wa kumwingilia mwanamme, yaani mwanamme kumwingilia mwanamme mwenzake.
Ndio.
Ushoga.
Katika Walawi sura ile ya 20 mstari ule wa 13 inaonyesha katika kitendo hiki basi anayefanya kitendo hiki anapaswa kuuawa. Na sasa hivi ulimwengu ulichokifanya umeunda hali ya kwamba watu sasa wanaanza kutetea na kulazimisha hata mataifa na nchi mbalimbali zilizokuwa huru ziweze kufuata ujinga na upumbavu huu wa kishetani wa kiibilisi, ili waweze kuwapa haki hawa watu wanaoingiliwa na wale ambao wameshupaa kuwaingilia wengine, wanaume wengine kimwili, eti ni haki za kibinadamu. Sijui ni binadamu wa aina gani hao wanaotetea na wanaotetewa kufanyiwa hivyo.
Kwa hiyo unaweza kuangalia kitendo hicho katika Walawi sura 20 mstari wa 13, sema wanaofanya hivyo wanastahili kuuawa. Lakini sasa wapo mataifa kabisa yameshupaa na watu wengine hata wachungaji wamekaa kimya juu ya jambo hili linaloendelea kuenezwa. Yani shetani anaendeleza injili yake ya ushetani katika ulimwengu huu. Nasi kama Wakristu tunayemwabudu Mungu tumekaa kimya tukiona uovu huu ukienezwa kwa nguvu zote na propaganda nyingi nyingi kwamba ni haki za kibinadamu, na Mungu hapo nyuma alikataza kweli kweli swala hili. Lingine na makosa mengine ni yapi? Tuendelee.
Kosa la pili ni lile la mwanamume kumwingilia mnyama.
Ndio
Tunaipata katika Lawi 20 mstari wa 15.
hii ya Lawi 20 mstari wa 15 tunaona kuingilia, hali hii ya kuingilia wanyama. Inasikitisha sana kwamba binadamu hajatosheka tu kumwingilia binadamu mwenzake, bali imefikia sasa hatua ya nataka hasa ashiriki sasa hata ngono na wanyama. Wako wanaume wengi hata wanaoingilia wanyama, na pia wako wanawake wengi, na wanawake wengi ndio ukiingia kwenye mitandao sasa hivi ya hiyo ya internet utashangaa kuona wanawake wengi wamejitokeza na wanaingiliwa na wanyama, na wakati mwingine tayari wanadai hata haki ya kuoana. Sehemu zingine wamesha kudai kama vile tayari nchi zingine na sehemu zingine wamekwisha pitisha sheria ya wanaume na wanaume kuoana au wanawake na wanawake kuoana. Vivyo hivyo makundi haya ya kuingiliana na wanyama nayo yameshaanza kudai haki zao za kutambuliwa na hata waweze kupewa hati ya ndoa kati yao na wanyama hao. Sasa adhabu yake katika Lawi sura ile ya 20 mstari wa 15 inasema nini? Kama mwanaume yeyote akilala na mnyama ni lazima auawe, na mnyama huyo lazima auawe. Yaani wote wawili, mnyama anauawa na yeye anauawa. Labda twende tena makosa mengine katika sura, kosa la tatu katika hili.
Kosa la tatu ni mwanamke kuingiliwa na mnyama, nayo tunaipata katika Lawi 20 mstari wa 16.
Ndio Lawi 20 mstari wa 16 naye amesema kama mwanamke akimkaribia mnyama na kulala naye ni lazima mwanamke huyu auawe, na mnyama huyo pia watawajibika kwa umwagaji wa damu yao wenyewe. Yaani licha huyu mwanaume na huyu mwanamke waliolala na wanyama basi watauawa, lakini pia watawajibika kwa hatia hii ya kumwaga damu yao wenyewe. Sio wale waliowaua watakaowajibika, bali wale wenyewe walioweza kujiingiza katika zinaa hii ya kutisha na ya ajabu mno. Na kosa lingine la zinaa ni lipi? Tuendelee la nne.
Kosa lingine ni zinaa na mwanamke aliye hedhini, nayo tunaipata Lawi 20:18.
Ndio, wapo wengine wanaona kwamba njia hii ya kuingilia mwanamke akiwa katika hedhi basi ni njia nzuri, kwa sababu hawatapata watoto, kwa sababu hali hiyo anajua kabisa kijia kimekwisha kufa na uwezekano wa kupata mimba haupo, japo kwa wakati mwingine uwezekano unaweza ukawapo, hawajui hali ya Mwenyezi Mungu, lakini katika hali hii ni dhambi, na imesema katika Lawi 20 mstari wa 18 neno linasema kama mwanamme akilala na mwanamke aliye hedhini, wote wawili ni lazima watengwe na watu hao. Huyo mwanaume amelala na mwanamke aliye na hedhi, na huyo mwanamke amelala na mwanamme akiwa na hedhi. Kwa hiyo wote wanapaswa watengwe, watengwe. Kwa hiyo maana yake sasa, kama ni kutengwa, anajitengwa na anajitenga na kanisa, wanatengwa kanisa kwa sababu wamefanya yale yaliyo kinyume na matarajio ya kawaida ya ubinadamu. Labda tuingie katika ya tano ile.
Kosa lingine ni ile la kumwaga mbegu nje ya viungo vya uzazi, tunaipata kitabu cha Mwanzo 38 mstari wa 8 hadi wa 10.
Ndiyo, kitabu hiki japo tulisoma, tulieleza katika sababu za nyuma, sababu ya tatu vile, na lakini vizuri pia kuirudia leo, yawezekana wasikilizaji wengine hawakusikiliza siku hiyo, ili waone kisa hiki kilikuweje. Labda nianze ule mstari sura 38, tuanze ule mstari wa 6 hadi wa 10. Neno la Mungu limesema, baadaye Yuda alimuoza mtoto wake wa kwanza Eri kwa mwanamke aitwaye Tamari. Lakini Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa muovu mbele ya Mwenyezi Mungu, na hivyo Mwenyezi Mungu akamuua. Unaona, uovu unaweza kunatuletea maangamizi. Basi Yuda akamwambia Onani, mchukue mke wa ndugu yako marehemu, kwani ndivyo inavyokupasa kufanya upate kumzalia nduguyo watoto. Lakini Onani alijua kwamba hao watoto wasingekuwa wake. Kwa hiyo alipolala na mke wa nduguye alimwaga chini mbegu ya uzazi, asije akampatia nduguye watoto. Tendo hilo likamuudhi Mwenyezi Mungu, akamuua Onani pia. Kwa unaweza kuona hawa ndugu wawili, huyu baba sasa amepoteza ndugu wawili, wa kwanza kwa uovu wake mwenyewe, wa pili ambaye alionekana ni mzuri, anampenda baba yake na anamsikiliza hata baba yake na kumtii na anafuata taratibu na mila za Kiyahudi kwa wakati huo ili amzalie nduguye watoto, lakini kwa ajili ya wivu wa kuleta uzao wengine wa binadamu, kuona kwamba huyu mtoto hataitwa kwa jina langu, basi moja kwa moja akaamua kuwamwaga mbegu chini, na Mungu alimuua Onani pia. Kwa kitendo cha haya yote si kwamba cha adhabu hizi zote ni kwamba zinazuia uzao. Kwa hiyo ndilo hasa kubwa kwamba sehemu hizo tano ni kwamba zinaleta utasa au zinazuia uzao. Kwa hakuna uzao unaweza kupatikana kutokana na vitendo vya namna hiyo. Na hapa unaweza kuona sababu inayofanya sasa vitendo hivyo vilaaniwe sana na Mungu na vinakatazwa na amri ya Mungu na vinapingana na ile amri ya Mungu ya zaeni muongezeke muijaze nchi. Kwa hiyo basi katika matendo haya Mungu anachukia sana kila kitendo cha ndoa ambacho hakijafunguka, hakiko wazi katika kupata tunda la uzao. Kwa hiyo wanandoa wote hata wakiwa katika ndoa na wakawa katika mioyo yao na dhamiri yao katika tendo hilo ni kwamba Mungu akitupa mtoto sasa hivi hatutaki, basi dhamira hiyo ya tendo hilo ni dhambi na itawaletea laana. Vizuri ifunguke kabisa wazi kwamba tendo wanalolishiriki Mungu akiridhia kuwapa mtoto, basi wampokee kwa moyo mkunjufu, wakijua kwamba wametimiza amri kuu ya Mungu ya kuzaa na kuongezeka. Sasa ziko licha ya hii ya vitendo hivi vya kuingiliana katika hali ya utasa, basi zipo njia mbalimbali pia zinazofanya utasa uwepo kwa binadamu. Yaani wanawake wenyewe au wanaume wanajisababishia utasa wenyewe katika kufanya ili waendelee kushiriki tendo hili bila kupata uzao. Na hilo ni njia mojawapo ni ya vidonge. Tumekwishaona ya kondom, na sasa tuangalie njia ya vidonge, na tamkaribisha dada Grace atusomee madhara yanayoweza kutokana na hali hii ya kuzuia uzao kwa njia ya vidonge.
Asante sana ndugu katibu. Madhara yatokanayo na vidonge vya majira. Kwanza kabisa ni kuganda damu katika moyo. Damu inaweza kuganda na hivyo kuzuia damu kutembea na hivyo kuhatarisha maisha. Mathalan, iwapo damu imeganda katika moyo, inaweza kusababisha ugonjwa wa moyo. Katika ubongo itasababisha kupooza au ubongo kutoka damu. Damu iliyoganda sehemu nyingine ya mwili inaweza kuharibu mapafu, figo, katika mishipa ya macho inasababisha upofu.
Mkandamizo wa damu, hasa kwa wanawake wanaovuta sigara na wale wenye umri unaozidi miaka 35. Saratani. Wasichana wanaotumia vidonge vya majira kabla ya kufikia umri wa miaka 25, asilimia 25 yao hupata saratani ya matiti. Baadhi ya dalili za saratani ni matiti kuwa laini, matiti kuwa makubwa, vivimbe na kutoka maziwa mfululizo. Saratani ya njia ya kizazi hutegemea muda wa matumizi na kiwango cha kujamiana, kama anavuta ama la, usafi na idadi ya wanaume aliyojamiana nao. Matumizi ya vidonge yanaongeza kiwango cha uasherati na uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya zinaa ukiwepo ukimwi. Saratani ya tumbo la uzazi na kokwa ambayo hutokea hasa kwa wanawake waliotumia vidonge mchanganyiko na hasa kwa wanawake waliopita muda wa kuzaa. Saratani ya ngozi kama vile mabaka mabaka katika mwili. Uvimbe katika figo hutokea hasa miongoni mwa wanawake wa umri wa miaka kati ya 15 hadi 35, hasa kwa wanawake waliotumia zaidi ya miaka 4. Hedhi isiyo ya kawaida. Baadhi ya wanawake wanaotumia vidonge wanapata hedhi isiyo na mpangilio au kutopata hedhi kabisa. Wengine wanapata maumivu makali wakati wa hedhi. Madhara mengine ni kuumwa kichwa, maumivu makali, kunenepa sana au kukonda sana, majimaji mengi mwilini, wengine kusikia kichefuchefu, kutapika, mabadiliko ya tabia, kuona mianga mianga au kutoona vizuri au kutoona kabisa, maumivu ya magoti, maumivu makali ya kinena, utasa wa muda au utasa wa kudumu, kuumwa miguu, kusikia ganzi, kupunguza kinga za mwili, kukohoa na shida katika kupumua, matatizo katika kuongea, huzuni kubwa hata kujidhuru, kukosa hamu ya tendo la ndoa. Hayo ni baadhi ya madhara wanayoyapata wanawake wanaotumia vidonge vya majira. Karibu sana Katibu.
Asante, asante sana. Hayo ni baadhi tu, yani yapo mengi sana. Wamama wenyewe hawa mimi nakutana nao mara nyingi sana, wanapoanza kusimulia matatizo ambayo wanayapata baada ya haya, unaweza ukawashangaa, ukashangaa sasa kwa nini unaendelea kutumia? Sasa kitu cha kusikitisha sana ni pale ambapo huyu mama anaendelea kupata madhara haya yote. Hii anaona kabisa laana hii ya Mungu imeshaanza kunikabili, lakini bado anaendelea kutumia. Na ukimuuliza kwa nini, anakuambia mimi uzazi wangu uko karibu sana, yaani nikiacha tu nitazaa. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nini sasa hiyo ni dhambi, kwa sababu tayari ufahamu wake umekwisha tekwa na yule ibilisi kwamba kuzaa ndiyo dhambi, kuzaa ndio kitu kibaya, kuzaa ndio kitu ambacho hakitakikani katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuzaa kabisa. Na wanaingia kwa mikataba mbalimbali. Kuna wale ambao wanajifunza nini, wanafundisha wengi na nakutana hasa, twende hivi vidonge vya majira na kitanzi na sio na vidonge vya majira, sindano na vipandikizi, vyote vina chachu. Vina chachu ambayo inaharibu uzazi, inaharibu mwili na kuharibu mfumo mzima wa uzazi. Na vidonge vilipoanza vile vikianza kuleta shida shida, wanakubadilishia wengine, wanakupa sindano. Sindano ina chachu zile zile, na matokeo yake ikizidi hiyo, wanakuingiza kwenye mkataba mkubwa zaidi. Kwa hiyo unaingia mkataba hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza unaingia kwenye vidonge ambao kila siku utameza kidonge, na baadaye shetani akaona hawa wakipata madhara hawarudi.
Kwa hiyo akaona afadhali miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo anachoma sindano miezi mitatu mitatu. Akiona pia hiyo inaleta madhara, akaona aha, awarudi. Sasa cha kufanya ni nini? Sasa tuwaingize kwenye mkataba ule mkubwa mkubwa wa miaka 3 au miaka 5 ya kuweka vipandikizi chini ya ngozi. Sasa kitu cha kutisha kabisa kuona kwamba shetani anafunga hawa watu ufahamu wao wa kuelewa ni pale ambapo unaweza kukuta mtu ana kadi ya kifo kabisa. Ulimwengu wa kadi huu unaitwa sasa, kuna ATM. Sasa kuna ATM ya kifo, mimi naita anytime murder, na imewekwa masharti pale nyuma wale wa mama ambao wana hizo kadi ambao wamewekwa vipandikizi kwenye mkono, na wasome, wachukue kadi zao waangalie nyuma. Nyuma ya kadi hiyo imeandikwa kabisa mkataba huo wa kifo, kwamba hawa wameingia katika hali ya mauti, hata wakipata hao madhara mengine yote wakafa, kwao ni raha. Kwa wale watetezi wa kifo, kwao ni raha, kwa sababu lengo limetimia. Na nyuma pale nitasoma kwa Kiingereza, imeandikwa sharti muhimu, yani important notice, na imesema hivi: the holder of this card is using a progesterone only subdermal contraceptive implant. The implant is located at the inner side of the upper arm. In, for example, the case of casualty, do not make an attempt to remove the implant. Maana ya maneno haya ni nini? Kwamba mwenye kadi hii ya kifo huyu ameweka kipandikizi chini ya ngozi juu ya mkono wake, sehemu ya juu ya mkono wake, ambayo inatumia kichocheo au homoni ya progesterone peke yake. Kwa hiyo hapa kuna vidhibiti mimba. Umesikia dada Grace amesema kwamba wale wanaotumia vidhibiti mimba vyenye homoni mchanganyiko wanawahi sana kupata kansa ya matiti, wanawahi kupata kansa ya matiti. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya kuwahi sana huku kunawatisha wengi, sasa wanaanza kutumia tu vile ambavyo iko progesterone only, badala ya estrogen pamoja na progesterone. Na amesema hapa kabisa, ameweza wazi, ameweka kwamba endapo huyu mtu tayari ni maututi, ni mgonjwa tayari alishakuwa maututi, aidha kwa ajali au maututi kwa sababu yoyote ile ya vipandikizi au sababu nyingine yoyote ile, haijalishi kwamba huyo mtu yuko maututi kwa jinsi gani, kwa sababu ipi, asije akaondolewa hivi vidhibiti mimba, hata kama ni yeye, hata kama ndivyo vinavyosababisha awe katika hali hiyo, asiondolewe. Kwa nini asiondolewe? Kwa sababu yeye hajaweka mkataba. Huyu anayetaka kumwondoa hajaweka mkataba na kifo. Huyu mwenye kadi ndiyo aliyeweka mkataba na kifo, kwa hiyo yeye ndiyo anapaswa kuuvunja mkataba huo, asife au akubali aendelee kufa. Na wamama wengi wameng'ang'ania kufa. Wale wanaotumia kadi, wanaofanya miezi mitatu mitatu, wao nao wana kadi yao, na unaweza kukuta mama huyu anaweza kusahau siku alibatizwa. Eti wenyewe wa mama hapo nyumbani, unakumbuka siku ulibatizwa wewe hapo? Wengi hawakumbuki, lakini hawawezi kusahau siku ya kwenda kuongeza mkataba wao wa kifo kwa kuchoma sindano nyingine. Hiyo hasahau hata kidogo. Hawezi ona, hawezi kusahau. Au siku hata walifunga ndoa, wengine walishasahau tarehe. Maana wengine wanaweza kuambia ulifunga tarehe ngapi ndoa, akumbuki kabisa, anakumbuka tu parokia na sehemu, lakini hawezi kusahau sehemu ya kwenda kuchoma na kuongeza mkataba wake mwingine wa kifo wa kuchoma sindano nyingine. Yani inatisha na inasikitisha sana. Na ndio maana katika Wakorinto wale wa kwanza, nitasoma sura ile ya 3 mstari ule wa 16 na wa 17, neno la Mungu limesema, je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Basi mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu, maana hekalu la Mungu ni takatifu na hekalu hilo ni ninyi wenyewe. Fikiria sasa hii hali ya kuharibu hekalu la Mungu ilivyoshamiri katika maisha yetu, na kila siku tunaendelea yani watu wanaendelea kupata maangamizi na bado wameshupaa katika hali hiyo.
Tumeona jinsi matatizo mbalimbali ya matiti, kansa ya tumbo la uzazi, kansa ya mlango wa tumbo wa uzazi wenyewe, kansa ya ngozi, wanakuota mabaka mabaka, wanapata upofu, wengine waharibu figo, hedhi zisizoendelea, zisizo kawaida, na mambo maumivu mengi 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 mengi. Na niseme hivi, sasa hivi hii kansa ya mlango wa tumbo la uzazi na kansa ya tumbo la uzazi imeongezeka kwa kasi kweli, inasikitisha. Mara nyingi tu ninapata jumbe mbalimbali, unakuta wengi wameoana, kwa wasichana bado wadogo, wana miaka 22, wana miaka 23. Wengi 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 ambao nimeweza kupata ushuhuda wao ni hawajafika hata miaka 25, tayari wameshapata kansa hizi. Na ninapowauliza walianza kutumia lini, unakuta walianza kutumia wakiwa na miaka 13 ndio walianza kutumia vidhibiti mimba. Wengine wameanza kutumia miaka 15 na walishatumia sindano wakaacha, wakatumia vidonge wakaacha, wakawekea hata mpaka vipandikizi. Na tayari taifa linaendelea kuwaua wamama hawa, linaendelea kuangamiza hawa watu, limekubali hawa wahaini hawa wanaoleta njia hizi za kudhibiti uhai, za kuendelea kupunguza idadi ya watu, na wanapigiwa debe na kusaidiwa katika kuendeleza propaganda zao za uuaji katika taifa hili. Na viongozi wengi wa imani wamekaa kimya wakiona watu wao, kondoo wao wakiumizwa, wakiharibiwa na wakichinjwa na kuweza kuuawa kikatili. Kwa hiyo nitoe rai kwa wachungaji sasa na mapadri wetu na viongozi wote wa kanisa wasimame kidete juu ya jambo hili katika kuokoa taifa hili, kwa sababu ni taifa la watu wote, ni taifa letu wote. Tusimame na watu wasiendelee kuwa wagonjwa, wasiendelee kuuawa kikatili hivi kwa sababu tu ya jambo kubwa wanaloliogopa, jambo la maana la kutaka, la kukataa uzao, la kukataa kuongezeka, la kuweza kusaidia ibilisi apewe sadaka ya damu. Ujue katika swala lingine la muhimu nitaka kuongea, matumbo haya ambayo tunayaharibu kwa kumeza vidonge, ni kwamba tayari tunafanya matumbo haya badala ya kuwa matumbo ya uzazi yanakuwa makaburi ya marehemu, kwa sababu kila vidonge tunavyovimeza vinaharibu au vinaua mtoto katika hali yake ya kujipandikiza, kwa sababu mji wa mimba umeharibiwa na anakufa hapo na kuzikwa hapo sasa. Kwa hiyo damu ya hedhi inapotoka ya kitanda kile, basi kinamuondoa. Kwa hiyo inakuwa ndio makaburi ya mwanzo kabisa ya uhai huyu wa binadamu mpya alipoanza. Kwa hiyo hii inadhuru, inafanya sasa huyu mama awe ni mtu wa huzuni wakati wote, na familia hii iendelee kupata laana na mahangaiko mbalimbali kwa sababu ya damu hii isiyokuwa na hatia wanayomtolea ibilisi kwa hiari na kwa matakwa yao wenyewe, kwa sababu wamekaidi kwa makusudi kufuata njia ya Mungu. Sijui kama kuna chochote cha kuongeza dada Grace, alafu tuwafechefe na wasikilizaji wetu waone na washiriki nasi jinsi gani walivyoguswa na mada hii ya leo. Karibu Grace.
Asante, mimi sina cha kuongeza, ila tu mimi hiki kikadi kinanisikitisha sana, hadi naogopa.
Wapo wengi wanazo
Na tunashauri kwa sababu kumbe walikuwa wanalalamika wakiushawekewa hiki kikadi hiki kimplano niki, wakirudi kule kutolewa wanaambiwa hatutoi, vimewekwa kwa gharama sana. Kumbe masharti ya huko nyuma walikuwa hawajasoma.
masharti yapo. Sasa atatoaje wakati aliingia kwenye mkataba?
Si ndio? Sasa masharti hawajajua huko nyuma, waliwekewa tu lakini hawakusoma. Lakini sisi tunawasaidia wale ambao wanafikiri wanataka kutoa, basi tutakapotaja namba za simu mtatupigia ili tuwasaidie kuuza
Ndio
hizi vijiti. Karibu dada Epi.
Asanteni jamani, Mungu awabariki sana kwa elimu ambayo mmetupatia kuhusiana na vidonge vya majira. Lakini pia hata mimi wakati na kama hili anasoma hiyo kadi kidogo, na mimi nilianza kuogopa hapa. Kwa hiyo nikitoka na mimi naomba niione.
utaiona iko hapa tu.
Jamani, tunashukuru sana kwa elimu. Naamini msikilizaji wetu atakuwa ameweza kujifunza na Kuzinduka, kufumbua macho na kuweza kutazama tunaposema kwamba hivi vidhibiti mimba vina madhara makubwa katika miili yetu, lakini basi katika ile hekalu ambalo limefanywa kwamba ni hekalu ya Roho Mtakatifu, basi watakuwa wameweza kuelewa kwa undani. Sina haja ya kurudia yale yote ambao kaka Mahili na Dagrace mmeweza kuongea, lakini basi tuwapatie nafasi ya kwao. Wengi wameshiriki nasi kupitia ule ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, tunawashukuru nyote, lakini unaweza kupiga simu kwenye 022 277 1734 na 0784 313587 tuweze kuzungumza pamoja madhara haya ya vidonge vya Majira ambavyo wengi wetu tunatumia. Ninaamini kule alipo msikilizaji, mama anayesikiliza, asilimia kubwa basi ni miongoni mwa wale ambao wanatumia vidonge vya Majira. Sasa tuzungumze, hata kama wewe ni mmojawapo ambao ulikuwa unatumia baadaye ukapata maradhi madhara, basi si vibaya ukatoa ushuhuda wako hapa hapa katika kipindi. Nia yetu na lengo letu likiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa ni jamii ya kulinda na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo basi karibu tushiriki pamoja na elimu hii ambayo tunaitoa, basi pia tuwafaidishe na wenzetu. Kama mwingine hajasikiliza, hebu nenda akampatie elimu hii kuhusiana na madhara ambayo yanapatikana kwa kutumia vidhibiti mimba, hususani vidonge, sindano, vipandikizi, vitanzi na vingine vingi. Hello.
Halo,
Habari yako?
salama, habari za saizi?
Ni njema tu, karibu.
Naitwa Mama Mary
Mama Mary, karibu. Kutoka wapi?
kutoka Wanosiva kwa Idi Arusha.
Asante, kutoka Arusha.
Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kitu kimoja. Mimi nimetumia uzazi wa mpango huo wa vidonge kwa muda mrefu sana, kama miaka 15, 16 hivi. Sasa nikawa nimeugua, yani nimepata pressure. Sasa nimepata pressure kwa muda, yani miezi tangia mwezi wa 6, wa 7 mpaka wa 8. Lakini nikienda hospitali nikiwauliza kwamba bado nasikia hii njia inatumia inadhuru, bado hawakubali, wananiambia hapana. Sasa nikawa tu nimeamua mimi mwenyewe kuacha, kwa sababu nikijaribu kufuatilia vipindi vyenu naona kama vile ni kweli inadhuru. Kwa hiyo nikaamua kuacha ni ili niangalie afya yangu. Kwa hiyo nilivyoacha tu nikawa napewa dawa za pressure huko hospitali. Kwa hiyo nimeitumia pressure sasa hivi imeshuka, ilikuwa 110, ilikuwa 160 kwa 110, lakini sasa hivi iko vizuri, iko 118 kwa 80.
Ndio.
Sasa nikawa nimetoka jana hospitali. Kwa hiyo sasa hivi ndo natumia, nimepewa hizo dawa nitumie na hiyo, lakini ule mpango nimeacha kabisa. Sasa tangu mwezi wa 6 mpaka sasa hivi yani sijaona sijapata siku zangu na wala sina ujauzito. Sasa nilikuwa naomba nishauri kwamba hiyo siku ambazo sijaona siku na wala sina ujauzito, lakini itakuwaje hapa? Ni nini kimefanyika hapa? Sielewi. Nikiuliza hospitali wananiambia hamna tatizo lolote. Lakini sipati maumivu kwenye tumbo, siumwi wala sipati maumivu yote kwenye tumbo, ila ni hiyo pressure ndio imenisumbua.
Asante sana. Okay. Sawa, ukiachilia pressure na kama ambavyo umesema hujapata kitu kingine chochote tofauti ukiachia pressure.
Hapana, yaani kama sasa hivi naumwa tu na miguu hapa kwenye magoti huku ndio inaniuma.
Asante sana Mama Mary, basi tupo pamoja, tutakupatia ufafanuzi zaidi nini uweze kukifanya.
Asante.
Haya, asante, salimia Arusha.
Haya.
Haya. Hello.
Hello,
Milele Amina, habari ya kwako?
nzuri za hapo studio.
Ni njema, karibu.
Asante, naongea na Steven kutoka Mwanza.
Steven, karibu.
Asante kwa kweli hicho kipindi na haya matukio kwa kweli.
Pole sana ndugu yangu, naweza ukatutafuta tena kupitia 022 277 1734 tuweze kuzungumza pamoja. Hello.
Hello.
Habari yako?
Salama, habari za studio hapo?
Salama, karibu.
Asante. Mimi naitwa Nixon Moi, huku wilaya ya Nyasa. Kwa kweli mimi kipindi hiki nimekifuatilia vizuri sana. Kweli hata hivi nayo serikali haifanyi haki, sababu inaonekana sasa kama kuna kundi ambalo linawadanganya tu watu na baadaye kumbe kitu wanachowadanganya kinaleta madhara. Kwa hiyo mimi nawashauri tu hao kina mama waachane na tabia kama hizo, kwani hapo mtaalamu wetu alishasema kwamba ni dhambi. Sasa inakuwaje wewe mtu una uwezo wa kuzaa, inafika mahali unazuia usizae, lengo lako nini? Kuna watu hawajapata mtoto mpaka wanazeeka mpaka wanakufa. Hivi hii bahati watapata bahati gani? Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, asalimie Nyasa huko.
Haya, asante.
Yeah. Hello.
Halo,
Habari yako?
salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Asante. Mimi kipindi cha leo kimenifundisha sana, na washauri dada zangu waache hivyo vidonge na sindano. Kwanza zina madhara, hapo vinaleta kensa. Waache kutumia hivyo vidonge na hizo sindano, kwa sababu vinaleta madhara na Mungu hapendi.
Ndio.
Ndio dada yetu, yaani hicho kipindi cha leo kimenifundisha mambo mengi sana, nawashukuru sana.
Asante. Ni nani?
Ni Alois Filipi Mbwe, nipo kwa Madonna Kilema.
Haya, asante sana, salimia kwa Kilema.
Asante sana.
Haya. Hello.
Hello, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari yako?
Nzuri kabisa, habari za huko?
Njema kabisa, karibu.
Asante. Unajua tatizo ambalo nimesema sisi wa Tanzania hasa wa Afrika tumeshapumbazika na kitu kinaitwa utamaduni wa kutoka magharibi. Utamaduni wa magharibi kwa mtazamo wangu wa haraka hawana nia njema na Watanzania na Waafrika. Lakini Waafrika tunakurupuka kile chochote kinachotoka ugaibuni, tunakurupuka nacho haraka sana. Ukifuatilia ugaibuni hawatumii haya tunayotumia sisi, vinatengenezwa kwa ajili ya kuteketeza taifa la Waafrika. Lakini sisi kwa sababu hatujui, tumekuwa ni watu wa kuiga mkumbo. Chochote kinachofanyika ugaibuni, ukitaka kufuatilia, angalia hata kwenye TV, mavazi yanayovaa kule ugaibuni yakitoka siku moja tu, Waafrika kesho yake wote, kila mtu anaenda dukani kutafuta kila kitu, na ndicho kinachotuponza. Tunaamini kabisa haya madawa ni sumu kubwa mno kwa ndugu zetu, lakini kwa sababu ya twapotea kwa kuwa hatujui maandiko wala uweza wa Mungu, tunateketea, yani ule uroho wetu unatuteketeza, yani mauti yetu tunayatafuta sisi wenyewe kwa kujipeleka kama kondoo anakwenda machinjoni, ajui kama anaenda kufariki. Lakini tukikaa tukatafakuri na kutafakari vitu vyote, ninaamini mpango wa Mwenyezi Mungu si hivyo. Na hata siku moja hospitalini hawatakwambia kwamba ina madhara, kwa sababu wako kimasilahi, na kwa sababu wanajua ni tatizo, wao hawatumii. Waafrika wao ni nao.
Ndio.
Niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hasa wa Afrika, si kila kilicho kizuri kinatoka ughaibuni. Hata Mwenyezi Mungu ana mpango wake ambao ametupangia, tukifanya nini kitafanyika kwa wakati upi. Tumwache Mungu afanye kadri anavyotaka yeye, tusifanye sisi. Tukitaka kufanya sisi, ndio maana tunaangamia. Shauri wangu ni huo, tufanye kadri ya Mungu anavyotaka. Naitwa Emmanuel Kisaveri Mahendeka, napatikana Geita.
Asante, wasalimie Geita Emmanuel.
Amina sana.
Amina. Na nirudi kwenu studio namba 2 kwa ajili ya kuweza kumpatia ufafanuzi, ikiwezekana kumsaidia huyu Mama Mary kutoka Arusha. Wengi wetu wameweza kushiriki, lakini pia nao wakiwa wanajaribu kuhamasisha kina mama kuachana na hivi vidhibiti mimba. Alafu mara baada ya kuweza kumjibu na kumpatia ufafanuzi kumsaidia Mama Mary, tapitia maoni ya wasikilizaji wetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook na mtandao wetu wa Pushi.
Asante Dahepi. Mama Mary, kwanza tunamshukuru kwa ajili ya uamuzi alioamua kuufanya. Na nijue toka mwanzo shetani hajabadilisha mbinu. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, shetani alisema hakika hamtakufa. Na ukisoma hapo utaona lile tunda ambalo toka mwanzo hawakuliona linafaa. Alipowaambia hakika hamtakufa, mtakuwa kama Mungu katika kujua mema na mabaya. Kwa hiyo Eva akaanza kuona lile tunda linafaa. Kwa Kwa kuliwa na tena kwa maarifa. Linafaa sana, labda nirudie kifungu hicho katika kitabu cha Mwanzo. Eva akaona kwamba linafaa kwa chakula. Sura ya 3 mstari ule wa sitasoma yote, nataka nisome pale tu. Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda akala. Kwa hiyo shetani amemwambia hakika hutakufa. Matokeo yake kile kitu kilichokuwa kibaya na siku zote wamemtii Mungu akaona ni kibaya, siku hiyo akakiona ni kizuri kwa chakula, kinavutia macho na kinafaa kwa kuwapa hekima na kwa hiyo wakala. Kwa hiyo ndio hicho hicho shetani bado katika zile njia zilizokuwa ovu za kuwaua, yeye ndizo anazowaambia hamtakufa, hakika hamtakufa. Unakuta kabisa imeandikwa pale kwamba utakufa, lakini anakuambia hakika hautakufa. Kwa hiyo unaamua kuwa wewe ndiyo Mungu na unataka kujiua wewe mwenyewe katika hilo. Kwa hiyo niseme hivi, wale maajenti wa Ibilisi hata kokote atakakoenda waambie kwamba hivi vidonge vinaleta madhara, hii sindano imeleta madhara kwangu, nimekuwa kipofu au nimepata kansa, hawawezi kukubali. Kwa sababu wao wamewekwa miiko ya kazi zao, kwa sababu akikubali wengi hawataenda kuchoma, wengi hawatakumeza vidonge, na kwa akifanya hivyo watakuwa wamekosa wafuasi. Kwa hiyo basi shetani hajabadilisha mbinu, ni sisi tu tumekuwa wajinga katika kufuata mbinu za kishetani. Sasa Mama Mary asiwe na hofu juu ya hili kawaida, kwa sababu mwili wake ulikuwa umezoea zile sumu zilizokuwa yani mwili wake ulikuwa ukiendeshwa na sumu, ndio maana alikuwa anapata hiyo pressure. Tushukuru Mungu kwamba Mungu alimtetea na atakuwa na immunity kali sana kiasi kwamba hajapata madhara mengine ya kichefuchefu, madhara mengine ya figo, madhara mengine ya ini na hata madhara mengine hata ya damu hajapata sana. Lakini naamini pia kuna madhara mengine ambayo hawezi kujua kama ametokea hayo, kama kusikia kizunguzungu, kusikia huzuni, kusikia maumivu ya miguu hayo, na hata kusikia ile huzuni ni madhara ambayo labda atakuwa hakuyaunganisha na hili, lakini weza pia hata madhara yenyewe ya kukosa hata ile tendo la ndoa, yani kuwa na hamu, kukosa hamu kabisa ya kuwa ya kushiriki na mwenzake, nafikiri nalo ni jambo ambalo linatokea kwa sababu ubongo unaharibiwa. Sasa kwa kuwa sasa sumu bado ipo katika hali mwili na ameacha sasa kutumia moja kwa moja, kwamba mwili sasa unajikusanya katika kuufanya upya urudi katika mwili wake wa asili unaotaka kuongozwa na ubongo na kuongozwa katika hali ya kawaida na vichocheo vya kawaida vya mwili, ili waweze kufanya nini? Aweze kurudi katika hedhi. Kwa hiyo atarudi tu katika hedhi, awe mvumilivu. Mwili sumu hiyo itakapokuwa imeisha au kwa kiwango kikubwa imetoka mwilini, vijiyai vitaiva na atapata hedhi kama kawaida. Kwa sasa hivi kinachofanyika ni kwamba hakuna kijiyai chochote kinachoiva, na kwa kuwa hakuna kijiyai chochote kinachoiva, kwa hiyo hakuna ngozi nyororo inayotengenezwa kwamba basi katika tumbo la uzazi kwamba itatoka na apate hedhi. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, ila tu aendelee kuwashirikisha wamama wengine awasaidie kuacha nao. Nikirudi kwa na nataka kuongeza Grace hapo.
Nilikuwa nataka niongezee hapo kwa Mama Mary huyo, labda kumsaidia kupunguza hiyo sumu kwa haraka zaidi, wanashauri kula matango, maziwa na asali. Vitamsaidia kupunguza hiyo sumu kwa haraka zaidi.
Ya, sasa niseme huyu bana wetu wa Nyasa huyu ni kwamba serikali bana, yeye amesema na ni mjibu pia na Emmanuel, sio kwamba wanapenda, hapana, wanashinikizwa. Sasa ili tusaidie sisi, kwa sababu serikali ina watu wema na ina watu waovu. Kwa hiyo wale watu waovu wanatumika kushinikiza hivi vitu, kwa sababu wao wenyewe wanashinikizwa na hawana msimamo na imani yao, wanashinikizwa kuendeleza uovu huu katika mataifa yetu, na si Tanzania tu, katika nchi yote ulimwengu unaoendelea wanashinikizwa kwa kulazimishwa. Kwa hiyo sasa cha kufanya ni sisi tulio Watanzania wenye nia njema na taifa letu kukataa kutumia vitu hivi, hata wakivileta kwa nguvu.
Na wakadai serikali yetu ilipie gharama kulingana na kodi zetu, tukavikataa hizo. Matokeo yake nini kitafanyika? Wataona kwamba havitumiki na hakuna anayetumia, na wataacha kushinikiza taifa letu na viongozi wetu.
Na kama hili, asante kwa majibu hayo mazuri ambayo kwanza tumemsaidia Mama Mary. Basi Mama Mary, naamini utakuwa umeweza kupata jibu hilo, lakini pia ondoa wasiwasi kama alivyosema kaka Mahili, lakini kama alivyoongeza dada Grace, jaribu sana kula matango, asali, maziwa ili uweze kuondoa sumu ambayo ipo katika mwili wako kutokana na hivyo vidonge vya majira. Nikipitia maoni ambayo msikilizaji wetu ameshiriki nasi, muda wetu nao ukiwa anakimbia. Maimbo Rajabu yeye alituambia yuko pamoja nasi. Wengi wamefurahi kuwa pamoja nasi katika kipindi cha Pro Life, lakini pia Wenceslaus Rehumbiza yeye anasema kwamba alaaniwe yule anayeharibu mpango wa Mungu. Mungu awabariki wote kwa elimu. Asante sana Wenceslaus Rehumbiza kutoka huko Mwanza. Lakini huyu anasema somo zuri sana Radio Maria. Sasa wanaotetea wasagaji wa bishani na Biblia kwenye kitabu cha kaendelea hapa mbele. Ujumbe wake umeishia hapo. Anaitwa Sikorei. Asante, Mungu akubariki. Lakini basi huyu mwingine kutoka Mbozi anasema Mungu awabariki sana. Na vile vile kuna ujumbe hapa niliona, anasema asanteni kwa elimu mnayoitoa na endeleeni kutuhabarisha hapo mjengoni. Mchana mwema watangazaji wote, asante sana. Huyu mwingine anasema jamani, tumuogope Mungu. Rosemary Melsel kutoka Basutu Ziwani, asante. Malkosule anasema jamani, hebu tumuogope Mungu, inastahili sana eti mtu na mnyama. Mungu atusaidie, tumekwisha. Asante, wengi wamefurahi kuwa pamoja nasi katika kipindi kwa elimu hii ambayo tumepata. Lakini yeye Apolinarius Shirima kutoka Tarakia kule Rombo anasema anamshukuru Mungu kwa zawadi ya Radio Maria kupitia kipindi cha Pro Life. Amejifunza mengi na tayari amekuwa mtetezi wa uhai hapa alipo kule alipo Tarakia Rombo. Asante sana Apolinarius Shirima. Jamani, tuna muda dakika mbili tu tuweze kuhitimisha. Nirudi kwenu kwa ajili ya kutoa wito kwa kina mama hawa ambao tayari wanaendelea kutumia na ambao wanajipanga kwenda kutumia hivi vidhibiti mimba hususani vidonge na vingine vingi.
Basi ni washukuru wasikilizaji wetu wote, na Apolinarius Shirima alitusaidia sana tulipokuwa Tarakia kule. Na basi niseme hivi, kama nilivyokusha sema, mataifa ya nje yanatushinikiza kutumia hivi ili tujiharibu, tujiangamize wenyewe. Sisi wenyewe tunapaswa kukataa hivi vitu. Kwa hiyo hawa mama wakatae, na wanafamilia hasa wanaume nao wakatae, na waone kwamba wajifunze njia ya uzazi kwa njia ya maumbile na waweze kufuata mpango wa Mungu katika kuzaa. Basi wale ambao wanahitaji katika njia hii ya maumbile wanaweza kuwasiliana na mimi katika namba 0713 44 44 59, 0787 658491 na 0767 44 44 31 kwa msaada zaidi. Na hata kama kuna wengine ambao wanataka kushiriki nasi wameona vibaya au wamekosa muda wa kuweza kutoa shuhuda wao katika kipindi hiki, wanakaribishwa. Asante Grace.
Nashukuru. Mimi nawashauri tu wanawake wenzangu tubadilike. Ukiumizwa na vidonge vya majira usifikiri kwamba sindano itakusaidia au kipandikizi kitakusaidia au kitanzi kitakusaidia. Acha kabisa.
Asante dada Grace kwa wito huo na ushauri kwa kina mama. Lakini basi mimi nipende kusema kitu kimoja tu. Elimu ambayo tunaipata itusaidie. Yaani elimu hii ambayo tunaipata itusaidie sisi akina mama kuondokana na matumizi haya ya vidhibiti mimba. Yapo madhara mengi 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 sana ambayo tunapata, ikiwa ni pamoja na saratani imeshamiri sana. Kwa hivyo basi elimu hii ikatusaidie katika familia zetu na katika jamii yetu. Lakini pia hata wewe ambao unapata elimu na umeondokana na matumizi haya vidhibiti mimba, basi toa elimu hii kwa mwenzako.
Wakina mama wengi wanapokutanika pamoja, basi hawanaga vitu vingine vya kuzungumza, ni juu ya matumizi haya. Masaluni pia mambo haya yapo. Kwa hiyo basi wewe ukiwa ni mmoja wapo ambaye umepata elimu, hebu jaribu kutoa elimu kwa wengine ili nao wakaweze kutambua kwamba vidonge, visindano, vitanzi, vipandikizi vina madhara makubwa katika miili yetu ambayo yenyewe imefanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi niwashukuru sana kaka Mahili na dada Grace kwa elimu ambayo umetupatia. Juma lijalo naamini tutakuwa tukiendelea na Biblia na vidhibiti mimba, tutakuwa tunaitazama sindano, eh?
Ndio tutakuwa na hoja ya sita sasa tuendelee nayo.
Ndio.
Haya, asante sana. Basi mimi niwatakie majukumu mema, Mwenyezi Mungu na awabariki.
Asante, asante sana.
Amina, na wewe pia.
Amina. Nyote ambao mmeshiriki nasi kwa kupiga simu na kutuma ujumbe kupitia ukurasa wa Facebook na mtandao wa Pushi, ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Niwatakieni mchana mwema. Endeleeni kusikiza Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwenu, lakini pia tuwe askari katika kutetea uhai ambayo ni mali na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Happiness Mlewa.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo.